Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni sana wapenzi watazamaji na wapenzi wasikilizaji katika makala hizi ambazo tunaelezana hukumu mbalimbali, na katika kipindi kilichopita tulielezana kuhusiana na vitu ambavyo vina ikhtilafu kwamba ni najis au sio najis. Bado tunaendelea na vitu hivyo, na leo insha Allah taala tutaangalia hukmu alqai, hukmu ya matapishi. Nini hukmu yake matapishi ya mwanadamu? Nini hasa hukmu yake? Na je, ni najis au si katika vitu najis? Tufahamu kwamba matapishi ya wanyama ambao ni najis basi nayo yanakuwa ni najis. Matapishi ya wanyama ambao ni najis yanakuwa ni najis, kwa sababu najis ni kila mnyama ambaye ameharamishwa na kila mnyama ambaye ni najis na kila ambacho kinatokana na yeye. Sasa wakakitilafiana kuhusiana na haya matapishi ya mwanadamu ambaye ni tahir, je, nini hukumu yake? Wanazuoni wanasema kwamba asili ya kila kitu ni tahir. Asili ya vitu ambavyo viko duniani na vinavyotokezea ni tahir, mpaka ije dalili ambayo inayoonyesha kwamba kitu kile sio tahir bali ni najis. Katika ukiangalia suala hili la matapishi, zimekuja dalili ambazo zinaonesha zinaashiria kwamba matapishi ni kitu najis. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Ammar ambapo ameambiwa kwamba innama taghsilu thawbak, ameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakika yako wewe ukipatwa na vitu fulani utakosha nguo yako. Vikatajwa vitu hivyo minal bauli, kama vile mkojo, walghait, na haja kubwa, walqai, na matapishi. Yametajwa hapa matapishi, wadam, na damu, walmanii, na manii. Lakini wanazuoni wakasema kwamba hadithi hii ni hadithi ambayo haikusihi katika isnadi yake. Lakini kuna hadithi vile vile ambayo imetoka kwa Abi Darda radhiyallahu anhu ambayo ameitoa Abu Daud na Tirmidhi na Ahmad na wengineo, kwamba amesema Abu Darda kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam qaa, alitapika siku moja, fa aftara, alikuwa amefunga, kwa hiyo akafungua, fatawaddaa, akatia udhu upya baada ya kutapika. Baada ya kutapika akafungua, akafungua na akatia udhu upya. Kwa hiyo anasema kupitia hadithi hii inajulisha kwamba matapishi ni najis. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitia udhu baada ya kutapika. Kwa hiyo anasema wahakiki katika wanazuoni wanasema kwamba laisa fihi dalilun ala wujubi alwudhu'i minhu, lakini hapa hakuna dalili inayoonyesha uwajibu wa kutia udhu kutokana na kutapika. Wala yadullu ala naqdi alwudhu'i bihi, na wala haijulishi kwamba mtu akitapika anakuwa ametengukwa na udhu. Wa innama ghayatuhu, lakini wanasema upeo wa dalili hii, upeo wa hadithi hii unaonesha kwamba mashru'iyatul wudhu'i min alqai, kwamba inasuniwa kutia udhu baada ya mtu kutapika, inasuniwa hivyo kwa sababu ni kitendo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema lianna mujarrada fi'li nabii sallallahu alayhi wasallam la yadullu ala alwujub, kwa sababu kitendo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam hakijulishi uwajibu wa kufanya kitu au wa kufanya jambo, bali inaonesha usunna wa kufanya vile. Bali ingelikuja amri kwamba kosheni mnapoingia matapishi, basi pale tayari hapo tutajua kwamba hii ni wajibu, hili ni jambo la lazima. Lakini madam ni kitendo tu, inaonesha kwamba ni sunna kufanya vile, sio lazima. Kwa hiyo hadha ala annahu laysa kullu ma yanqudhu alwudu yu'addu najisan. Wakasema wanazuoni kwamba sio kila ambacho kinatengua udhu kinakuwa ni najis. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatengua udhu lakini sio najis. Kwa hiyo wa ila hadha, na katika madhhabu hii wamekwenda Ibn Hazm na wanazuoni wengineo kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengineo.
Kwa hiyo hii ndiyo ufupisho wa masala hii ya kwamba je, matapishi ni najis? Tumeona dalili za wale waliosema kwamba ni najis na tumeona kwamba zimejibiwa vipi na wale waliosema kwamba matapishi sio najis. Lakini nini msimamo wa Muislamu anavyotakiwa? Muislamu anatakiwa ajiepushe na vitu vichafu. Tunatakiwa tujiepushe na vitu vichafu, na bila shaka matapishi ni katika vitu ambavyo vichafu, kila mmoja hapendezi kuviona wala kuvisikia wala kupata harufu yake. Kwa maana hiyo basi Muislamu ni uzuri ukajitoa kwenye ikhtilafu, inapotokezea kwamba umetapika au umeingiwa na tapishi katika nguo yako, basi ikoshe sehemu ile, na kwa sababu katika kukosha ni ukamilifu wa tahara na ukamilifu wa usafi. Kwa hiyo tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki ya kuipata ilmu yenye manfaa na atuwafikishe kuifanyia kazi. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.